Yo yo yo, call me Striker aka Babu, siku hizo wananiita Kitomba Gil Kitwan. Unaweza ukaniita Single Father. So jamani, tupo live, tupo live. Hii hapa ni Beyond TV. So usipite bila kusubscribe, kushare, kulike kwenye channel yetu hapa. Nawapenda sana.
Hiyo ndugu mtazamaji wa Kingvilla TV pamoja na Beyond TV, upo nami mtangazaji wako Monster, nyuma ya kamera akiwepo Clever Brand. Na kwa siku ya leo muda kama nao tutapiga story moja mbili tatu na ndugu yetu ambaye tunamuona mahali hapa, atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Brother, mambo vipi?
Salama salama.
Uko poa kabisa?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu leo tumeona mwanga mzuri. Leo siku ya tatu tarehe 13 2024. Mwanga ni mzuri sana.
Ase unyama sana.
Asante sana.
Okay, labda ndugu watazamaji wangependa ufahamu kwa majina, labda unaitwa nani, maana itakuwa pengine mara ya kwanza kuonekana kwenye media yetu hapa Beyond TV.
Mimi kwa jina maarufu, kwanza kwa jina langu naitwa Paulo. Ile ni jina la babu yangu mzaa mama yangu. Alafu jina lingine la ushabiki kambi yote mzima naitwa Pesa Baba, kwa sababu pesa ndio zinafanyaka kazi. Sijui kama hapo umeelewa.
Ya ndugu mtazamaji wa Beyond TV pamoja na Kingvilla TV, Brother Jingo anadai kwamba yeye kwa majina yake ambayo alikwenda kubuni akilini mwake anaitwa Pesa Baba. Lakini pia vile vile amekwenda kufafanua kabisa vizuri, amejiita Pesa Baba kwa sababu rushwa ishakuwa nyingi sana hapa kwetu kempo. Ukitafanya kitu yani mpaka pesa. Kwa hiyo sasa ndio Pesa Baba. Labda Pesa Baba inamaanisha kitu gani? Yani Pesa Baba, kuna majina mawili, kuna pesa na baba.
Bo, pesa njo tajiri. Na kama pesa njo tajiri, mtu anapofanya mabaya hapa anaenda mahakamani, familia inashuka kule, wanampa kama ni hakimu, basi huyo mtu anakuja kupanda kambini, anakuja kujitapa, mimi si mlikuwa mnajua mimi nitaenda mahakamani lolote, hivi sasa nimetoka kwa sababu zile pesa.
Zile pesa.
Ndio nikaona pesa ni baba, mimi sio baba, pesa ndio baba.
Pesa ndio baba. Unasikia ndugu mtazamaji, pesa ndio baba.
Ndio baba, ndio kila kitu yani.
Ndio kila kitu aisee. Okay, labda mahali hapa tumekwenda kuona kabisa na huko mahali hapa kwa mastaa ambao wamefika mahali hapa na wewe pia upo. Labda tungependa kujua kitu gani ambacho kilisababisha utoke nyumbani ufika mahali hapa.
Bo, kitu mimi kilichotuma mimi nifike hapa ni kuja kuagana na bwana Andrew Andrea, jina lingine lake maarufu nasikia wanamuita Kwene Kwena. Huyu kijana anaenda Marekani. Hiyo ilinipa changamoto sana za kufurahia, hawezi kuondoka safari njema kwa sababu anatembelea vyombo vya binadamu. Aende vizuri Marekani ambapo wako wanaenda huko ndugu zetu wa Kongomani. Na sio yeye tu, hata wengine kama ni Wanyago, kama ni Wafolio, kama ni wanani, wamoja wameshatangulia, wameshakuwa kule Marekani. Lakini najua tu mtu akizaliwa kuwa mchoyo ni lazima awe mchoyo, hawezi geuka. Sasa bwana Andrea tumeshasema naye vitu vingi sana. Tulianza kuagana naye tangu ilikuwa Jumapili. Tukaagana naye tena Jumatatu, tukashuti naye siku ya kwanza hiyo mpaka leo. Kwa hiyo tu mimi namwombea bwana Andrea aende safari njema aendako, na wengine wote ambao wako wanaenda, wengine wa ndugu zetu ambao sio wasanii na wasanii wao wanatembea hali mzuri, na waache zile tabia wakati watu wanakwenda kuwapeleka watu wengine wakifika Marekani basi amefika tu, ajue watu ambao waliokwenda kumsindikiza pale akei kwenda nani nchi ya tatu. Kumbe naomba wa ndugu zangu wa Kongomani gisi wanavyokwenda, sisi ni furaha yetu, kwa sababu ndugu yako akienda Marekani siku moja atakusaidia.
Yeah.
Lakini wengine wanaenda wakifika Marekani tu wanaenda kuikana lote kabisa, kusahau kabisa, yani hawajue watu.
Ndio nasahau kabisa. Kama vile alivyotoka hivi.
Kama huyo Andrea hivi, kama huyo Andrea leo ndio anaondoka, lakini sijajua tabia zake kama zitaenda kugeuka kwa mweu, kama ataenda kwa mtu mzuri, ni Mungu mwenyewe tu.
Ila tutamwombea.
Ha?
Tutamwombea.
Tumwombee Mungu kabisa, kwa sababu hivi tumekuja kukoma na jua hapa. Si ndio nyinyi hao ambao mmekuja hapa kuja kumsindikiza, lakini akifika huko ataenda kutumbukia mengongolo.
Yeah.
Naola o Marekani andelo yo elela mengongolo. Bale moya Marekani bamoyele echibwa anjile la byabuka. Nto mwa Marekani longa anjile la byabyo sinkyo monele farsi tu. Bandoko chake banlele, lakini yola o franga chishibwa njila bisambo basalo mele echa. Na balo wale echa balo komela choba babe bamwangai atu.
Oh. Okay.
Lakini pia vile vile, ndugu mtazamaji, umesikia malalamiko ya ndugu yetu Pesa Baba. Amesema kwamba kuna watu ambao waenda Marekani ambao ni Wabembe wametoka kambini hapa, afu wanasindikizwa, lakini waga wakumbukanaji, yani ni kama vile hawajui walipotoka. Kwa hiyo hajui kama akili ya Andrew Friends Boy itakuweje, kama ataenda kuwa mwe huko yeye hajui, lakini anasema tutamuombea na atakuwa salama. Lakini pia ndugu yetu Pesa Baba ya leo ni Andrew.
Turu ya Andrew.
Sasa vipi kwako?
Mimi kwangu sina hiyo tegemeo kwa sababu mimi niko katika hali ya matatizo. Sensa iliyofanyiwa 2013 mpaka leo tunaendelea kudanganyiwa. Kwa hiyo ni mpango ya Mungu, hata kama na mimi nitatoka basi tutaagana Mungu akitupa uzima.
Yeah.
Lakini kama sitaenda Marekani basi hatutakosa kuishi, kwa sababu waliopata matatizo kwenye sensa hawataenda Ulaya, jo watu wengine wajivune, nyinyi hakuna kitu. Kitu ni Mungu tu, ni uhai. Basi hivi vitu viwili vinatosha.
Lakini pia kwa kusema hivyo labda unataka kumaanisha nini? Una fomu yako ni ya walali au kimbiza lali au
Mimi fomo yangu sio ya uhalali, ni fomo tokeni. Fomo lile ambalo Njala, Espat Njala aliyokwenda kutupa la laana. Ni fomo ya laana tu.
kweli?
Lakini mimi nashukuru tunatunzwa, nashukuru tunakula, tunatunzwa. Nashukuru kwa sababu tunatunzwa na mambo mengine yote inayofanyika hapa nashukuru.
Kwa hiyo unasema fomu ya njala ni fomu ya laana.
Fomu ya laana basi hiyo haina mjadala wala haifanyiwe kazi.
Ipo kwenye mpango wa Ulaya.
Haiko kwenye mpango, lakini tumwombee Mungu siku moja aweze kukutana na Jamhuri ya Tanzania, ila siku moja serikali iweze kutuonea huruma sisi, yani serikali iweze kutukumbuka ya Tanzania.
Iwakumbuke.
Mimi naipenda sana Jamhuri ya Tanzania kutulea sisi wakimbizi miaka 28 sasa hivi. Wanaokwenda Marekani hawataki kushukuru hata nchi hii ya Tanzania. Mimi niko kwenye fomu lile la kisazi, lakini nashukuru tu kulelewa ndani ya hii nchi ya Tanzania ni vizuri sana. Tunaomba sisi wakimbizi, cha kwanza tushukuru mashirika, na hivi naelewa watanielewa vizuri, kwa sababu mimi naongeaka sana vitu ambavyo haviendaki vibaya.
Yeah.
Kuna vitu vya kuongea vizuri ila watu wakusikilize vizuri kumtandao.
Yaani unapasua kabisa.
Na kuna vitu kuongea vibaya, basi hiyo sio kweli. Kama ni mambo ya kuongea mabaya, achana na mabaya, isije ikakuletea shida. Lakini naomba mashirika yote inayotuchunga hapa kambini na pamoja na serikali ya Jamhuri ya Tanzania, tunashukuru sana kutupa nafasi hii wa ndugu zetu kwenda nchi ya tatu.
Okay.
Lakini naomba wale wa ndugu zetu wanaokwenda nchi ya tatu waache hizo roho mbaya. Ndio cha kwangu hii.
Okay. Yaani taarifa imefika. Taarifa imefika.
Sawa.
Kwa hiyo ambao uko Marekani, kama una roho mbaya, kama ukumbuki watu ambapo Afrika, kuanzia leo taarifa ya ujumbe umefika, si ndio?
Asante.
Kwa hiyo sikia na ubadilike. Ndugu mtazamaji wa King Villa TV pamoja na Beyond TV, tumesikia jinsi gani ambavyo ndugu yetu Pesa Baba ambao ni ndugu Jingo amekwenda kutoa malalamiko yake kuhusiana na watu wa Marekani, shukrani ambazo amekwenda kuzitoa kwa Jamhuri ya Tanzania, na pia amekwenda kusema kwamba walio na fomu ya njara hiyo hapo ni lahana. Kwa hiyo labda ungetoa neno gani la kumuaga ndugu yetu Andrew Friend Boy?
Kijana huyu Ekwena Andrea wa K1 na mimi wa S1 tumeishi wote kijiji hiki. Mtoto huyu amezaliwa hapa kambini. Huyu Andrea ambaye anaenda Marekani, sio mimi ambaye namtambukia, ila yeye mwenyewe ameshatambuka kama amezaliwa hapa na kukua ndani ya kambi hii. Kwa hiyo tumtakie mambo mema, na wengine wasanii wote tuwatakie mambo mema. Hata kama ni Nyago akienda Marekani tumtakie mambo mema. Hata kama ni Folio, hata kama ni yeye huyu na wengine ambao mimi siwajui majina yao, nawaombea tu waende vizuri. Lakini kuna kitu ambacho nataka ni kazi kwenye mtandao. Wa vijana nataka niwaambie na niwape onyo. Wa vijana walio wengi hawana adabu ndani ya kambi. Wanaenda kuvaa suruali chini ya magoti. Anapokutana baba yake mkwe mjia, yeye yaani yeye hana hata aibu. Na yeye macho ikipanda sawa ya nani sawa ya mamba, hana aibu kabisa. Naomba wa vijana wetu ndani ya kambi wao wanavaa vizuri. Nashukuru sana Jamhuri ya kwetu Kongo, wataisikia hiyo tangazo. Wanapoona mtu ni bandia bandia, ni msanii, anaweka vimanywele vya ambao vifanani, Piga fimbo sana. Hata mama ni malaya misha kwa piga fimbo sana. Nataka kwangu iweze kunyoosha watu wa namna hii. Mama wewe misha kwa mama mtu mzima, lakini unafanya umalaya, kulala na watoto wadogo ambao wako kama vile watoto wako. Hii ingine hailipendezi.
Okay.
Na kingine ambayo mimi nataka nikaze kukaza. Wakati sisi tutakapokwenda kwetu Kongo, naomba jamhuri ya kwetu ama serikali ya kwetu nchi ya Kongo iweze kutupa hifadhi mzuri na kutupa maturubali. Nani mabati, sio kwenda kupata maturubali. Hii niwezi kuongea mapema kabisa. Na nyumba zijengwe na matafari ya kuunguzwa. Mkimbizi wakati anapotakiwa kurudi kwao, hatakiwe tena aende kuhangaika hangaika na nyumba, tutiviwe vitu vyote.
Nifike hiyo.
Maana kule Kongo sisi wakati tutakaporudi sisi wakimbizi tutakuwa na manyumba, tufikisha mizigo yetu kwenye nyumba za watu na hao watu watatuibia sasa. Kwa hiyo niombe nani nisikilize vizuri, naomba unisikilize nani tu ni barua ambayo mimi nataka niwape serikali ya kwetu, watanisikiliza vizuri.
Yeah. Ni barua.
Nasema kutukana serikali ni laana. Mtu anaotukana serikali ni laana. Lakini mimi najua niko mwongozo na ninaongozwa na Roho wa Mungu. Siwezi tukana serikali hata siku moja, kwa sababu serikali za Afrika na serikali zote za dunia zinatulea sisi watu. Watu waache mambo ya ujambazi. Kama pale kwetu Kongo Baraka pamisha pita ujambazi mpaka sasa hivi ujambazi unapitika pale. Tabia hizo Baraka, Misisi, Lulimba, Uvira, Kalemi, kwa Nyangi, Ngalula, Tulo, sijui sehemu zingine huko.
Yeah.
Malulimba kote, Malubonja, tuachane hizo tabia za kuoa watu. Makazimia kote, Madini, Mamwayenga, tuachane hizo tabia.
Ya ndugu mtazamaji wa Kingvilla TV pamoja na Beyond TV, kabisa Pesa Baba amehuzunika sana na kitendo hicho cha ukatili.
Hii ni methali ambayo nimesema huko kwetu Kongo mmeshapita mauaji sana. Haki ya Mungu kabisa.
Yaani kitendo cha ukatili kimemhuzunisha sana. Ya pia nikuombe tu shukrani kwa kuwa nami mwanzo mwisho, ndugu mtazamaji ambaye ulikuwa nami mtangazaji wako Monster, nyuma ya kamera akiwepo Clever.
Asante.
Kwa hiyo zidi kusubscribe, kulike na kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata video zetu.